Katika kari yake zima ya utayarishaji wa mziki, Master Jay amewahi kukutana na kisa kimojawapo ambacho kinaashiria imani za kishirikina. Kilimshangaza kinoma noma na kuona da, aisee, kumbe mambo magumu sana kwenye mziki, na mziki hauwezi kwenda bila imani za kishirikina.
Sijawahi kwenda kwa mganga, lakini shughuli ninayofanya mimi kusema kweli imetawaliwa na mambo ya uchawi. Kwa mfano naweza nikupe mfano. Nilipokuwa na rekodi bendi, kuna bendi mbili ziko famous sana, nisizitaje, naomba nisizitaje, lakini walikuja kurekodi, mpinzani wao alikuja kurekodi. Hivi unajua mita ile ya Luku walivyofika tu iliwaka moto tu ghafla. Aya, nikasema okay, nikawapigia TANESCO wakaja wakaweka mita nyingine. Nikawapigia simu, jamani naomba mje tena huku mambo tayari. Huwezi amini, wamefika tu ile mita ikaungua tena. Lakini hapa katikati walikuwa wajaja, tukawa tunafanya kazi nyingine. Siku nyingine wakaja mita ikuungua, lakini yule mwimbaji wao kila akijaribu kuimba analia kama mbuzi. Kila akitaka kuimba unasikia mee mee, mara akatoa bonge la panzi kutoka hapa, huwezi ukaamini, na damu. Walileta mtu wao mtaalamu mchawi, akamtoa panzi kabisa. Mimi naona hivi, mimi nasema siamini mambo ya uchawi, lakini kuna vitu nimeviona mimi mwenyewe nimekaa. Kamtoa yule panzi na damu ile, kamweka sijui kwenye nini hivi, kaenda kamfanya nini hapo nje. Yule brother aliimba nyimbo zote na album imeuza ile mbaya. Kwa hiyo mazingira kama hayo ndio nimekutana nayo mpaka yananifanya niamini kwamba uchawi kweli upo.
Master Jay ni miongoni mwa mastaa ambaye amelelewa vizuri na akaleleka, na kitu pekee ambacho anajivunia ni kuwa mpishi mzuri wa chakula.
Mimi nimelelewa na mama yangu mzazi. Kwa hiyo niko mimi na mdogo wangu wa kike. Alafu kuna mtoto mama mkubwa wa kike vile vile, mkubwa kuliko mimi. Hao ndo nimekuwa nao. Kwa hiyo ilikuwa mama, mimi na kwa hiyo wote walikuwa ni wanawake. Sasa mamangu alikuwa anasema, sikiliza, mimi sijui haya mambo, sijui ni mwanamume utakiwa kukaa tu upikiwe, au ufuliwe, upigiwe pasi. Kwa hiyo yote waliokuwa wanafanya yale wale wawili, mama alisema kwamba lazima na wewe ufanye. Kwa hiyo nilishaanza kupika tangia zamani. Ndio maana siku hizi kupika mimi ni kitu cha kawaida, kwa sababu ni miaka mingi sana nilikuwa na. Kwa hiyo tulikuwa tunapewa zamu, leo ni mimi, labda kesho kutwa ni sister mmoja, kesho kutwa yake ni sister mwingine.
Mziki ambao umewahi kutayarishwa na producers wa kongwe kama vile Master Jay, P-Funk Majani na wengineo unatajwa kuwa ni mziki ambao unaishi vizazi hadi vizazi. Lakini ipo siri kubwa ambayo pengine wao walikuwa wakiizingatia zaidi.
Uvumilivu ulinishinda. Mwengi wajui, 2005 mimi nilistaafu rasmi. Unajua sijagonga biti tangia 2005. Lakini nilivyokuwa nafanya kazi nilikuwa siangaliagi hela. Watu wanaulizaga swali zuri sana kwamba mbona hizi nyimbo za zamani za kina Boni, P-Funk, Mika, wewe Master Jay, Enrico, mbona zilikuwa hata ukizisikiliza leo bado tunaziona ziko kwenye standard fulani. Naomba niseme ukweli, kipindi hicho tulikuwa watano tu. Yaani hao niliowataja ndio walikuwa na studio. Kwa hiyo ulikuwa kama unataka kutoka lazima uende kwa wao. Unajua ndo redio wanapiga. Sisi wote tulikuwa tuangaliagi hela. Tulikuwa sawa utatulipa, lakini nitakwambia haya, hebu twende, nitakwambia bana akafanya mazoezi brother. Unajua kwa nini tulikuwa tunafanya hivyo? Wote ni tumesomea muziki. Kwa hiyo tunaheshimu hii kazi yetu na tunaishi. Unajua degree ukiifanyia kazi utaiheshimu kazi. Yaani utaheshimu hiyo kazi unayoifanya. Hawa siku hizi nawaita beat makers. Unajua kuna tofauti ya producer na beat maker. As long as una laptop, Fruity Loops umemaliza na plugins. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakukagua kwanza. Kama ufai tunakurudisha kwa. Tunaona kwamba ukifanya mazoezi utafaa, tunakwambia kafanya mazoezi. Baada ya miezi mitatu mtu tulikuwa na mpaka anarekodi kwako amekaa hata miaka miwili kwamba kafanya mazoezi ya pumzi, bado uende vizuri na biti. Akiwa tayari ndo unamwambia haya, leta hela, unafanya booking, unamrekodi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya quality control sisi wenyewe. Siku hizi watu wanaangalia tu hela. Mtu unakuja unaona kabisa huyu ni mbovu, sio msanii, hafai, lakini mwisho wa siku unachoangalia ni kwamba unataka, imekuwa biashara zaidi. Hata lakini imechangia sana kushusha level ya muziki.
Sifa kubwa ambayo walikuwa nayo producers wa kongwe ni kuwa na msimamo. Wengi walikuwa wanatajwa kwamba wanaringa, wengine ni wakali, wengine hata kuhusishwa kwamba walikuwa wanachapa vibao wasanii ambao ni mieyusho. Lakini hapa Master Jay anaelezea kiundani zaidi kwa nini walikuwa wanasifika hivyo.
Ni kweli. Lakini unajua hiyo ya kufukuza ni kwamba unamwambia mtu ukweli. Ni kama tukifanya kipindi chetu hichi cha kutafuta vipaji. Watanzania unajua sisi tunatoka kwenye system, sisi tuko kwenye mfumo wa ujamaa, unaelewa, socialism. Mtu unamwambia kabisa we ni mbovu, Sasa kwa culture yetu ya Tanzania unaonekana kama vile unajisikia. Kwa hiyo mtu tulikuwa tunamwambia kabisa, sikiliza brother, we nenda na hela yako. Tulikuwa tunawaambia enzi hizo, we ni mbovu, yani huna kipaji. Unajua lazima kwanza uwe na kipaji. Huna kipaji cha kuimba, hiyo hela yako nitakuwa nakula bure. Ndio hiyo walikuwa wanasema kwamba eti tunawafukuza, kwamba tunaringa, lakini no, ni quality control, umeelewa? Hata ukiangalia RTD Radio Tanzania tangia zamani kabla hata mimi sijazaliwa, bendi zilikuwa ulikuwa unaenda kurekodi tu RTD, wale ndio walikuwa na studio. Walikuwa kwanza wanakwambia leta mashairi, eti walikuwa wanaanza kukagua mashairi. Remi alirudishwa mara kibao kwa sababu ya matusi. Kwa hiyo walikuwa wanakagua mashairi, wakishaona mashairi yamepita wanakwambia sasa njoni tusikilize nyimbo. Kwa hiyo mnaenda na vyombo. Wanakwambia hapana, hiyo hapana. Lakini hiyo quality control, naomba nikuulize, nyimbo ngapi za zamani mpaka leo zinapigwa? Kwa hiyo Tanzania tunacholack sasa hivi ni quality control. Ulaya wanayo. Hamna radio, radio inakuwa na production department kama hii ya kwenu hapa. Kwa hiyo anasikiliza kabisa, anaangalia je, beat iko sawa, mixing ziko sawa, ni quality control. Kwa sababu wenzetu kule watu wanaoleta matangazo lazima uwe na content nzuri ili u attract advertising. Kwa hiyo Tanzania bado yani hamna. Zamani tulikuwa tunafanya quality control sisi maproducer. Radio Tanzania walikuwa wanafanya wenyewe. Sasa hivi yani kuna nyimbo mimi nazisikia redioni sielewi zimefikaje. Kwa hiyo hamna quality control. Kwa hiyo nyimbo sio zote, lakini asilimia kubwa sio nzuri. Sio nzuri, unaweza kuta mtu akuimba vizuri, mtu hajanata na biti, hana style yoyote. Yani unashangaa jamani, kwa nini nyie kama radio station mnataka kuwa na content nzuri, presenter mzuri, content nzuri ili mvutie watu mpate advertising. Kwa nini mnapiga huu wimbo ambao standard kabisa unaona iko chini? Kwa hiyo ni hayo.
Yes, The Splash ya Ebony FM leo imemwangazia mtayarishaji mkongwe wa kuitwa Master J, mmoja kati ya watu ambao ni wachongeshaji wakubwa sana wa lamara ya mziki wa kizazi kipya Bongo. Asante kwa kuendelea kutusikiliza. Mimi naitwa Chris B wa Ebony FM.